Haji Manara ameamua kumjibu Zaylissa mara baada ya kuweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo ameweza kuviorodhesha, vitu ambavyo ameweza kuviandika hapa. Aliandika hivi kupitia IG yake Zaylissa kaandika, naona umeletewa habari za uongo kwa lengo la kunichafua. This time is now. Nitafute mwenyewe nikupe habari za ukweli. Hata interview round hii nitafanya, nitoe maovu na uchafu wa huyu baba wote. Haji Manara, this time umeyakanyaga. Naona unapost vistatasi vyako vya kunidhalilisha. Sasa sitakaa kimya. Umeona nimegundua vitendo vyako vichafu vya kulala na house girl na kutongoza mtoto wa miaka 17 wa damu yangu. Umeenda kuzua mimi na nyanyasa mtoto wa mimi na mnyanyasa mtoto wako. Like serious, wanaonijua wananijua mimi ni mtu wa aina gani. So ni ujumbe ambao uliandikwa na Zaylissa the before hajajibu kubana kuhusiana na kile kitu ambacho kimeendelea. Sasa Haji aliandika hivi, no point of no point, andika point of no return. Mama yangu na baba yangu na watoto wangu wapo juu ya kila kitu duniani kasoro Mungu tu. Heri nisemwe naoa sana, lakini mwanangu hadi kunyimwa chakula ninachokihangaikia baba yake kwa jasho jingi, sikubali abadani. Mtanisamehe waja amanani, aende tu osubana. Ni Haji Sunday Manara ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuonekana kuna baadhi ya vitu haviko sawa. Vitu ambavyo amevitaja ni Haji ni kuhusiana na watoto wake kuweza kunyimwa chakula ambacho amekuwa akikitafuta kwa muda mrefu na amekuwa akikihangaikia kwa muda mrefu sana kuweza kuhakikisha kwamba familia yake inapata raha. So Haji amethibitisha kwamba bora aende tu, yupo tayari kuweza kumpa taraka. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Bana, tukutane kwenye sehemu ya comment hapo chini tuweze kuzungumza nini ambacho kime happen.